الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى الله به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya swala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya, watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Hakika zawadi njema ya kwenda nayo mbele ya Allah Azza wa Jalla, jambo jema la kwenda kulakiana naye Allah Azza wa Jalla ni kujipamba na uchamungu. Al-yawm yawm Arafa, Ijumaa ya leo ni siku ya Arafa, ni siku ambayo ndugu zetu ambao Allah Azza wa Jalla amewapa taufiki ya kuitekeleza ibadatul haji fi hadha al-aam, tayari wamekusanyika katika viwanja vya Arafa, na huenda tulipoanza khutba hii na khutba kwenye viwanja vya Arafa kadhalika imeanza. Ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohiji hija yake ya mwanzo na ya mwisho iliangukia siku ya Arafa. Akasimama katika viwanja vya Arafa akawahutubia Waislamu, akawapa maamrisho ya Allah Azza wa Jalla, akawajulisha makatazo ya Allah Azza wa Jalla, akawafundisha adabu na jinsi watakavyoishi na miamala na jinsi watakavyoamiliana. Hakika ilikuwa ni hija ya historia aliyoihiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akauachia umma wa Kiislamu ujumbe mzito. Walillahi alhamdu, kalenda imeendelea kuzunguka mpaka imetokea tena kwa mara nyingine siku ya Ijumaa kuangukia siku ya Arafa. Hakika ni musadafa muhimu sana kukumbushana yale aliyoyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani Arafa hiyo ilikuwa ni Arafa ya historia. Mmoja katika Mayahudi anamwambia Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya Amiral Mu'minin, ayatan fi kitabikum law alayna ma'shar al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawm 'ida. Ewe Umar ibn al-Khattab, nyinyi Waislamu mnayo aya katika kitabu chenu. Aya hiyo lau ingelikuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, tungeifanya siku ya kuteremka aya hiyo kuwa ni siku ya Eid. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ni aya gani hiyo? Myahudi akaisoma, alikuwa anaijua.
Akasema ni maneno ya Allah azza wa jalla, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Akasema Umar ibn al-Khattab, hakika sisi tunajua aya hii imeteremka siku gani na wakati gani. Imeteremka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Ijumaa akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Siku ya Ijumaa ni siku adhimu, kadhalika siku ya Arafa ni siku adhimu. Kwa hiyo yote mawili haya yanapokutana ndani ya siku moja inakuwa ni utukufu juu ya utukufu. Utukufu huu kama ambavyo sisi tunautambua, vizazi vyetu vile vile vinatakiwa viutambue. Ni jana tu watoto wetu wote takriban hawajaenda mashuleni kwa sababu ilikuwa ni siku ya 7/7, na watoto wanajua kwa nini hawajaenda shule. Leo huenda wengi wameenda shule, lakini je, watoto wetu walioenda shule wanajua wameenda shule leo ikiwa ni siku gani? Jana walijua ni siku ya 7/7 na wanajua historia yake, na leo ni siku ya Arafa. Hawazuiwi kusoma, hawazuiwi kwenda shule, lakini wanajua leo ni siku gani, ni siku ambayo ina umuhimu gani, ni siku ambayo ina nafasi gani mbele ya Allah azza wa jalla. Ikiwa hilo wanalijua, wanajua siku ya leo ni maneno gani ambayo wanatakiwa kuyakithirisha kuyasema, maneno aliyokuwa anayasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika al-anbiya'u min qabli, kadhalika manabii walikuwa wanayasema maneno hayo kabla ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanajua watoto wetu kwamba siku ya leo ina nafasi gani kwa mahujaji, siku ya leo mahujaji wako maeneo gani. Huenda wapo waliobaki nasi katika majumba yetu, lakini hata tumeshindwa kuwaeleza kwamba wanangu, siku ya leo ni siku muhimu hata kwa mahujaji. Leo wanaelekea katika viwanja vya Arafa, watafanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kama umejaliwa katika nyumba yako kuna TV, wafungulie Makka, wafungulie TV ambayo inaonyesha mahujaji nini wanafanya, angalau na wao wajue dini yao ikoje na siku ambazo zimepewa heshima katika Uislamu ni siku gani. Lakini huenda leo baadhi yetu tumeamka na watoto wetu zaidi ya kile walichokuwa wanaangalia kwenye runinga, labda ni katuni, hawajui wako ndani ya siku gani. Na wengine ni watu wazima katika watoto wetu, na maanisha waliobaleghe, lakini inawezekana hawajui kwamba siku ya leo katika mambo ya muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye ni pamoja na kufunga siku ya Arafa. Hakika huu ni wajibu wetu, hakuna mwingine ambaye atautekeleza kama sisi tutaupuuza. Ni lazima tuwalee watoto wetu waijue dini na wayajue masiku muhimu katika dini, na ile miko ambayo wanatakiwa waiepuke pia waitambue, maamrisho ambayo wanatakiwa wayatekeleze kadhalika wayatambue. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya siku kama hii ya leo, siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa kadhalika ni siku ya Arafa, kwenye muda unaofanana na muda huu, aliwahutubia masahaba zake na waumini waliojumuika naye katika ile hija. Lakini mwisho wa ujumbe aliwaambia, yule aliyehudhuria leo awe ni mwalimu wa kubeba ujumbe huu, amfikishie yule ambaye leo hajahudhuria. Lakini pia mwisho aliwaambia masahaba zake, ayuha nas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu, Allah azza wa jalla atawauliza siku ya kiyama kuhusiana na mimi, jibu gani mtakalompa Allah azza wa jalla? Wakamwambia, ya Rasulullah, nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta, tutakuwa mashahidi mbele ya Allah azza wa jalla kwamba hakika ulifikisha, ulinasihi na ujumbe uliopewa uliutendea haki. Faashara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisababatihi ila as-samaa qailan allahumma ashhad. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akanyoosha kidole cha shahada mbinguni akasema, ewe Allah, kuwa shahidi kwamba kazi ulionipa nimeitekeleza. Imebaki juu yetu kufikishiana ujumbe tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye ile siku adhim ambayo kulikuwa na kundi kubwa la Waislamu waliokwenda kuhiji kwa wingi baada ya kusikia kwamba hija hiyo itaongozwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema mengi, lakini labda tudondoe matatu katika yale aliyoyasema miongoni mwa mengi aliyoyakumbusha. Qala alayhi salatu wassalam, ayuha nnas isma'u minni ubayinu lakum la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha fi mawqifi hadha. Enyi watu nisikilizeni vizuri, kuna mambo nataka niwabainishie, huenda tusikutane tena mwakani kwenye sehemu kama hii. La'alli la alqakum ba'da 'ami hadha, la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha fi mawqifi hadha, huenda tusionane tena mwakani sehemu kama hii. Hili lilikuwa ni tangazo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hii ndiyo hija yake ya mwanzo na ndiyo hija yake ya mwisho. Ni kama vile anawaaga Waislamu kwamba mwakani huenda nikawa tayari nimekwenda kwa Allah azza wa jalla. Nisikilizeni vizuri kwa haya ambayo nitakubainishieni. Masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakatega masikio yao kumsikiliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, ayuha nnas inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaght. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, enyi watu, hakika damu zenu, mali zenu pamoja na heshima zenu ni vitu vya kuheshimiwa kama mnavyoiheshimu siku ya leo, kama mnavyoheshimu mwezi huu tulionao wa Dhulhijja, kama mnavyoheshimu mji huu wa Makkah al-Mukarrama. Hili lilikuwa ni tangazo lililotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya watu kulinda damu za Waislamu. Hakika damu ya Muislamu si damu ya kumwagwa. Hili lilikuwa ni tangazo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya Waislamu kulindiana heshima zao. Haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya heshima ya mali ya Muislamu. Lakini leo tunaishi katika zama ambazo sisi kwa sisi tunavunjiana heshima, sisi kwa sisi tunaibiana na kutapeliana katika mali zetu. Lakini leo wapo Waislamu walio tayari kwa sababu moja au nyingine kuzimwaga damu za ndugu zao katika iman, huenda kwa thamani ndogo ya manufaa ya dunia. Anaimwaga damu ya Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah, anaimwaga damu ya Muislamu anayeswali khamsa salawat, anaimwaga damu ya Muislamu anayempenda na kumwenzi na kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa watakuja kusema nini yaum alqiyama, pale ambapo Allah azza wa jalla ataisimamisha la ilaha illa Allah ya wale waliowaua. Usama kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati yuko ndani ya vita anapambana na adui wa Allah, anapambana na kafiri. Yule kafiri mwisho wa siku, baada ya kuona hana namna, anachokiona mbele yake ni mauti kupitia upanga wa Usama radhiallahu ta'ala anhu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Faqatalahu Usama, Usama akamua. Kisha akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuelezea habari, ya Rasulullah, kuna adui nilikuwa namkimbiza, Lakini baada ya kukosa namna, anachoona ni upanga wangu na kifo mbele yake, akasema la ilaha illa Allah, na mimi nikamuua. Bwana Mtume akamuuliza Usama, ya Usama, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Akasema Usama, naam, inma qalaha ta'awudhan ya Rasul Allah, alisema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kuogopa kifo. Alisema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kuogopa mauti. Alisema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kuogopa upanga wangu. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Usama, wamadha taqulu li la ilaha illa Allah idha jaat yawm alqiyama? Na hii la ilaha illa Allah aliyoitamka utaiambiaje itakapoletwa siku ya Kiyama? Alisema la ilaha illa Allah. Hujui alisema kuogopa mauti au hujui alisema kwa sababu gani? Ulitakiwa umhukumu kwa dhahiri yake, lakini badala ya kusema wewe ulitakiwa kumwacha, lakini hatimaye ukamuua. Utasema nini siku ya Kiyama itakaposimamishwa la ilaha illa Allah aliyoitamka? Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, hakika damu zenu, mali zenu na heshima zenu ni vitu vya kuheshimiwa. Haya ni mambo ambayo Muislamu unatakiwa uyaheshimu kwa Muislamu mwenzako. Usijaribu hata siku moja kuivunja heshima ya Muislamu bighairi haqqin. Usijaribu hata siku moja kuila mali ya Muislamu bighairi haqqin. Kadhalika usijaribu kuimwaga damu ya Muislamu bighairi haqq. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akayasema haya mbele ya hadhira kubwa, ili ujumbe ufike kwa haraka kwa walio wengi, lakini kadhalika wale waliohudhuria wakatakiwa kuubeba huu ujumbe kuwapelekea wengine ambao hawajahudhuria, ima kwa sababu mbalimbali au hawajahudhuria kwa sababu walikuwa bado hawapo katika zama zile. Jambo la pili alilolihimiza na kulifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwaambia ayuhan nas, enyi watu, inna riba aljahiliyati mawdu', hakika miamala ya kiriba ambayo watu walikuwa wanaifanya zama za ujinga yote imekatazwa na kuharamishwa na Allah azza wa jalla. Inna riba aljahiliyati mawdu', miamala ya kiriba iliyokuwa inafanyika zama za ujinga imebatilishwa, imekatazwa, imeharamishwa. Walakin lakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, lakini kama tayari mlishafanya miamala, mmekopesha mkaweka cha juu cha riba, hiyo riba ondoweni, daini tu msingi wa mali mliyoikopesha. Wa inna Allaha qad wada'a ar-riba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameiondoa riba. Wada'a bimaana rafa'a. Wa inna Allaha qad wada'a ar-riba, hakika Allah ameiondoa riba. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa awwalu riba abda'u bihi riba ammi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Na katika kulifanyia kazi hili, riba ya kwanza ambayo inaifuta ni riba ambayo imewekwa na ammi yangu Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Alikuwa ni katika wafanya biashara wanaokopesha, na anapokopesha alikuwa anaweka ziada katika malipo, na hiyo ziada ndiyo inayoitwa riba. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika kulifanyia kazi hili akasema, riba ya kwanza ambayo inaifuta ni riba iliyopo katika miamala anayoifanya ammi yangu Abbas. Hii ni miamala ya kiriba inayopigwa marufuku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tangu zama hizo. Na kuna Waislamu ma'al asafi shadid la taslamu muamalatuhum min riba, miamala yao haijasalimika na riba. Huenda riba wanayoiweka ikapewa majina mbalimbali, ikatengenezewa namna ionekane hamna riba ndani yake, lakini ukiiweka kwenye mizani ya sharia unaona riba iko wazi, riba iko bayana. Tuchukue tahadhari Waislamu katika biashara zetu na miamala yetu, na kama kuna muamala unataka kuufanya ndani yake una vumbi, uliza ili ujue unaruhusiwa ama huruhusiwi. Usifanye umeshatengeneza faida ndio unakuja kuuliza nini hukumu ya hili na hili na hili, ile hali umeshaingia. Hapana, bali biashara yoyote Ambayo unataka kutambua uhalali wake na uharamu wake, sawaan iwe ni mlango wa riba unahisi uko ndani yake au jambo jingine lolote ambalo si la halali, unatakiwa uulizie na ujifunze kabla ya kuifanya biashara hiyo. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah fi dinina, asifanye biashara katika soko letu yule ambaye hajajifunza katika dini yetu. Leo wapumbavu ndio wafanya biashara, wasiokuwa na ilmu ya biashara ndio wafanya biashara. Mfanya biashara wa sampuli hii anaweza kutofautisha halali na haramu zaidi ya kuangalia faida kubwa iko wapi, manufaa makubwa yako wapi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tahadhari katika biashara zetu. Naam, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Asili ya biashara ni halali, lakini zama ambazo tunaishi tumetiliwa haramu nyingi, wa nahnu la nadri. Ni lazima tujifunze hili ni la halali tulifanye na hili ni la haramu tuliepuke. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. آخر وصية نختم بها أوصى بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع، wasia wa mwisho ambao tunahitimisha nao miongoni mwa nyasia zilizotolewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hija yake ya kuaga ni maneno aliyosema, inna linisaikum alaykum haqqan wa lakum alayhinna haqq. Inna linisaikum alaykum haqqan, hakika wake zenu wana haki juu yenu. Walakum alayhinna haqqun, na nyinyi mna haki juu yao. Inna linisaikum alaykum haqqan, wake zenu wana haki juu yenu. Walakum alayhinna haqqun, na nyinyi mna haki juu yao. Kisha akataja haki za wanaume juu ya wanawake, yani mambo ambayo mwanamke anatakiwa ayazingatie ni ya wajibu kumfanyia mumewe. Lakum alayhinna alla yuti'na furushakum ghayrakum, kwanza wake zenu wasiwaeke katika vitanda vyenu wengine wasiokuwa nyinyi. Wala yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum, wala wasiwaingize katika nyumba zenu watu wowote ambao nyinyi hamtaki waingie. Wala yatina bifahisha, wala wasifanye machafu yaliyo wazi. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataja mambo matatu ambayo mwanamke anatakiwa achukue tahadhari nayo katika kuyatendea haki haya matatu, ametekeleza wajibu wake kwa mumewe. La kwanza, asimlaze kwenye kitanda chake tofauti na mumewe, yoyote asiyekuwa mumewe. Asimruhusu kulala katika kitanda chake yoyote asiyekuwa mumewe. Kuna wanawake wako ndani ya ndoa lakini hodari kwa kutembea nje ya ndoa. Kuna wanaume wako ndani ya ndoa lakini hodari kwa kuwavizia wake za watu. Na hapa najizungumzia mimi na wazungumzia nyinyi, bimaana ninaowakusudia hapa ni wana sunna, wala sio Waislamu wote kwa ujumla, japo wote wanaingia, lakini number 1 tunaojizungumzia ni sisi wenyewe. Kuna watu miongoni mwetu hodari kunyemelea wake za watu mpaka wamevunja ndoa za watu. Lakini pia kuna wanawake hawatosheki na waume zao. Inawezekana mume anajistiri, anajihifadhi, lakini mke macho yanatumbatumba, macho yamekodolewa, yanatafuta waume za watu. Kila mmoja aichunge heshima ya nyumba yake. Mwanamke, chunga heshima ya nyumba yako, tosheka na mume wako uliye naye. Na mwanamme vile vile ilinde heshima ya nyumba yako. Kama mmoja hakutoshi, Allah amekuruhusu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba'. Kama umechagua mmoja umechagua, kama hakutoshi ruhusa unayo. Kwa nini utafute mwanamke wa spare ambaye utamhudumia?
Katika hali ya kutafuta moto na hasira za Allah Azza wa Jalla, ile hali umefunguliwa mlango wa halali wa kuongeza kwa idadi ulioruhusiwa na sheria. Lakini madamu wanawake ndio wahusika wakuu katika hili, Allah akawapa angalizo, msiwalaze katika vitanda vyenu wowote wasiokuwa waume zenu. Lakini jambo la pili alilolisema alayhi salatu wassalam, wanawake wanatakiwa wasiwaingize katika nyumba zao watu ambao hawaridhiwi na waume zao kuingia hapo, hata katika ndugu. Kama mume atakwambia mjomba wako fulani marufuku kukanyaga hapa kwangu, asikanyage hata kama ni mjomba wako. Kama mume atasema kaka yako fulani simtaki hapa, huyo kaka asije. Ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunaamini wanaume mpaka wanafikia haya maamuzi ni kwa maslahi mapana ya familia kwa ujumla. Yaani mume akishafika wakati anakwambia mama yako mdogo fulani asije hapa, sidhani kama mume ana akili zake timamu itakuwa anafanya hivyo bila ya sababu. Lazima atakuwa na sababu. Na mara nyingine wallahi inawezekana mume akamzuia mpaka mama yako asije kwako, inawezekana. Na inawezekana pia kuna sababu. Tunaishi katika dunia ambayo ina maajabu. Hivi mnaamini kuna baadhi ya kina mama wamekuwa ni sababu ya watoto wao kupotoka, bali wengine wamekuwa ni sababu ya ndoa za watoto wao wa kike kuvunjika. Mifano mnayo na mimi yangu pia ninayo. Labda niutaje mmoja tu. Allah tuongoze, atupe thabati katika njia ya haki. Kuna binti alishawahi kutalikiwa na mumewe, sababu ni mama yake mzazi. Mama mzazi alikuwa anafanya nini? Anaongea na mwanawe, anachati na mwanawe, na wako huru katika mawasiliano. Lakini cha ajabu, siku moja katika pekua pekua, mume anaipekua simu ya mke, akakutana na meseji za mama yake mzazi, mama wa mke wake, yale yaliyomo kwenye hizo meseji. Nitawapa mukhtasar. Mwanangu, maisha kuna leo na kesho. Leo una mume, kesho huna mume. Maneno ya mama mzazi anamwambia mtoto wake wa kike, na wakati huo mtoto wa kike yuko kwenye ndoa. Leo una mume, kesho huna mume. Mumeo aliyekuoa ana uwezo, tumia fursa ya uwezo wake kabla alichonacho hakijamuishia. Jaribu kila namna unayoweza, akujengee nyumba yako, akufungulie biashara yako, uwe ni mwanamke uliyekamilika. Kesho na kesho kutwa hata akikukorofisha unaweza ukamkimbia. Nimepunguza tu kakasi, eh? Lakini hii ndio maudhui. Sasa mama kama huyu ukisema asije kwako kuna dhambi? Bali nafikiri utapata dhambi ukisema aje. Mama kama huyu ukisema mke wangu marufuku kuwasiliana na mama yako, umepata dhambi? Bali utapata dhambi ukiruhusu wawasiliane naye. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyasema haya zamani. Kina mama mnatakiwa myazingatie. Wala yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum, mwanamke asimuingize yoyote ambaye mume hayuko radhi huyo bwana kuingia. Ayo mwanamke mwanamme, madamu mume hajaridhia huyo mtu kuingia ndani ya hiyo nyumba, animpiga marufuku asiingie. Lakini jambo la tatu akasema alayhi salatu wassalam, wala yatina bifahisha, na wala wanawake wasifanye uchafu, wajilinde katika nafsi zao, wajilinde katika heshima zao. Mambo matatu kayataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha akasema wakiyafanya kwa ukamilifu wanatakiwa wasimamiwe katika mavazi yao, vyakula vyao na mambo mengine ya msingi ambayo ni wajibu wa mume kumfanyia mkewe. Kisha akarudi kwa wanaume akawaambia, istausu bin nisai khaira, na nyinyi wanaume sasa ishini vizuri na wake zenu. Istausu bin nisai khaira, ishini vizuri na wake zenu. Fa innahunna awanun indakum, kwani hakika hawa wanawake ni mfano wa watumwa katika maisha yenu. La yamlikna min amrihinna shay'a, hakuna wanachomiliki katika mambo yao. Mke anamilikiwa asilimia zote na mume. Akitaka kutoka aombe ruhusa, hata kama kuna jambo muhimu, amefiwa na mzazi wake, Anatakiwa aombe ruhusa kwa mume wake. Mume akisema huendi, huendi. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema kwa nafasi hii ambayo mume umepewa, usiitumie vibaya, ishi vizuri na mke wako. Fa innahunna awanun indakum, hakika hawa wake zenu ni kama vile watumwa katika maisha yenu. Innama akhadtumuhunna biamanati llah, hakika mmewachukua kwa ahadi ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na wamekuwa halali kwenu kwa maneno tu mliyoyatamka kwa maelekezo ya Allah azza wa jalla. Fasma'u qawli, Bwana Mtume mwisho akasema yasikieni vizuri maneno yangu na yazingatieni. Haya ni mambo matatu kati ya mambo mengi aliyoyahusia na kuyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wayazingatie, wayafanyie kazi. Inapofika siku mfano wa siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambapo ndani yake imeangukia siku ya Arafa, hakika ni muhimu kudondoa mawili matatu katika yale tuliyohusiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ziwe ni nasaha za kufunga mwaka, lakini kadhalika ziwe ni nasaha za kwenda kutubadilisha katika maisha yetu. Wanachuoni wanaochambua khutba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanatueleza mengi sana ambayo yalikuwa yamebebwa na ujumbe wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kikubwa ambacho dunia inahangaika nacho na gharama kubwa inatolewa kwa ajili ya uwepo wa hicho kitu, hata kama hakijatimia katika uwepo wake. Wahubiri mbalimbali wanakihubiri, wenye midomo ya kusema wanakisema, lakini aliyekisema vizuri ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kitu gani hicho? Ni amani. Kwa maneno haya Bwana Mtume kaitangaza amani katika dini za watu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kaitangaza amani katika damu za watu, kaitangaza amani kwenye heshima za watu, kadhalika kaitangaza amani kwenye familia za watu. Tuyaenzi tuliohusiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kuja tena hapa duniani, lakini ametuachia kitu cha thamani na amesema tukishikamana na kitu hicho hakika tutakwenda kukutana na yeye siku ya Kiyama. Anasema alayhi salatu wasalam, taraktu fikum shay'aini lan tadhillu ma in tamassaktum bihima abada, kitab Allah wa sunnati. Nimewaachia mambo mawili, hamtapotea mkishikamana na hayo mawili. Cha kwanza ni kitabu cha Allah, cha pili ni sunna zangu, ikiwa ni pamoja na maneno yake na maelekezo yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nas, leo ni siku ya Ijumaa, lakini kadhalika ni siku ya Arafa. Khairi mbili zimekutana mahala pamoja. Siku ya Ijumaa kuna saa ndani mwe, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna fil jumu'ati la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah shay'an illa a'tah. Siku ya Ijumaa kuna muda, ikiwa Muislam atauwafiki muda huu, basi kwa lolote analomuomba Allah azza wa jalla, Allah atampa. Ni siku ya Ijumaa kuna hiyo saa. Ni saa gani hiyo? Akhiru sa'atin, ni saa ya mwisho kabla ya jua kuzama. Lakini leo kadhalika ni siku ya Arafa. Katika mambo ambayo tumehimizwa kuyakithirisha mahujaj na wasiokuwa mahujaj, aliktharu min ad-du'a, ni kukithirisha dua, kumuomba Allah azza wa jalla. Kwa hiyo zimekutana siku mbili ambazo zote tumehimizwa tukithirishe kumuomba Allah azza wa jalla. Faakthiru min ad-du'ai fi hadha al-yawm al-'azim, asa Allah azza wa jalla an yastajiba lakum. Kithirisheni dua na kumwomba Allah azza wa jalla ndani ya hii siku adhim, huenda Allah azza wa jalla akawajibu kile mnachomuomba. Mwenye matatizo yake, hakika leo ni siku nyeti kumlilia Allah azza wa jalla. Mwenye shida zake, leo ni siku nzuri kumkabidhi Allah azza wa jalla. Mwenye mambo yake ambayo hayaendi, leo ni siku sahihi kuinua mikono yako miwili na kumwomba Allah azza wa jalla. Asa Allah azza wa jalla Akakufungulia. Lakini kadhalika ndimi zetu zisikauke na dhikri tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, khairu duai duau Arafa, dua bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, lakini maneno bora ambayo nimeyasema mimi na mitume walionitangulia kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndimi zetu kwa siku ya leo hasa zisikauke kuyarudia haya maneno, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah pekee tunamuomba azipokee hija za wale waliokwenda kuhiji, awasamehe yao madhambi, azitakabal zao taa wanazozifanya na watakaozifanya. Nasi tunamwomba Allah azza wa jalla azipokee dua zetu, atusamehe madhambi yetu, atutatulie matatizo yetu. Ya Allah, wenye dhiki miongoni mwetu waondoshee dhiki zao. Ya Allah, wenye matatizo miongoni mwetu waondoshee matatizo yao. Ya Allah, wenye maradhi miongoni mwetu waponye, hakika wewe pekee ndiye mponyaji. Ya Allah, walio kwenye masomo miongoni mwetu wafanyie sahali, na wale wanaokabiliwa na mitihani kwenye masomo yao, ya Allah wafanyie wepesi. Wale ambao wana nia ya kuendelea na masomo kwa ajili ya kuja kuifundisha dini yako wanakwama kwa sababu moja au nyingine, ya Allah wafanyie sahali. Ya Allah, tupe izza waja wako Waislam. Ya Allah, ieneze kwa kasi dini yako ifike mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Ya Allah, waongoze vijana wa Kiislamu. Ya Allah, ipendezeshe iman, ucha Mungu katika nyoyo zetu, zifanye nyoyo zetu ni zenye kuchukia ufuska, ukafiri pamoja na uasi. Ya Allah, nas'aluka bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا.